Kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa twendeni kwa mipaka yetu.
Kama eneo la utawala bora hatutaliweka vizuri kwenye dira ijayo, basi hata ingeandikwa vizuri kiasi gani, hiyo dira haitatufikisha tunakotaka kwenda. Kwa hiyo ninakupongeza sana Mheshimiwa Rais, tukio hili limekuja wakati mwafaka kabisa kwamba sasa tuanze kujipanga kupitia mkakati ambao tume hii ya watu mahiri kabisa, mikakati ambayo wamekukabidhi.
Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuipongeza kamati hii ambayo imefanya kazi hii katika kipindi cha muda mfupi, lakini wameyagundua mambo mengi sana ambayo kwa sehemu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiyasikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu baadhi ni malalamiko ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi huwa tunayasikia, na wakati mwingine tukiyasema kwa sura ambayo pengine tunakuwa hatujafanya utafiti hayatiliwi uzito. Lakini sasa tunapoyasikia kwamba tume hii imefanya kazi hii na kwa kweli imeabaini hayo, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaamini sisi kama taifa sasa haki itatawala na hatuna shaka jamii yetu itastawi.